Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Zayoma TV. Tunakushukuru kwako wewe unaendelea kufuatana nasi kupitia akaunti yetu ya YouTube Zayoma Online TV, na tunazidi kushukuru kwako unaonyesha ushirikiano wa kuview, kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe video zetu. Katika siku ya leo tuko katika kitivo cha HUMANITIES ambapo kuna tukio maalum kabisa linaloenda kwa usiku wa matumaini. Hii tu ni mara baada ya viongozi makini kukaa na kuona ya kwamba kuna haja ya kuwa na siku maalum ambayo itatufanya sisi kukaribia msalaba wa Kristo, tutaungana naye katika usiku wa leo. Na hivyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nikukaribishe kwa dakika 7 tuweze kusikiliza nyimbo kadhaa ambazo waimbaji mbalimbali waliohudhuria katika siku hii wameweza kumtukuza Mungu kupitia nyimbo hizo. Na mara baada ya nyimbo hizo nitamleta kwako Pastor Detu Bunga ambaye ni mchungaji wa mtaa wa UDOM kwa somo moja maalum kabisa ambalo litakuweka sawa, hususani kwako wewe mwanafunzi unayejiandaa kukabili masomo yako na pia kupambana na mitihani mbalimbali kwa ajili ya kupima uelewa na ufahamu wako. Karibu, usichoke, ungana nasi. Bwana akubariki. Karibu sana, tubarikiwe na nyimbo hizi.
Tupo safarini kuelekea kwetu mbinguni kwa Baba yetu. Tamanio langu kumlaki Bwana ajapo tena. Sio mbali, safari itatimia.
Tunapokaidi kuifanya kazi kwa siku sita, tunaivunja Sabato ya Bwana. Ni amri yake Baba Muumba, katuachia ishara ya utakaso. Tunapoitunza Sabato yake kwa uaminifu na ukamilifu, tukumbuka uumbaji wake. Yesu juu ya majina, Mwokozi mzuri, mtukufu, Emmanuel, Mungu yu nasi, mbarikiwa neno hai.
Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Wapo juu ya mulima, huna amani moyoni, amani tele, mambo hubadilika. Wapo chini ya bonde, my friends, usipoteze imani, hauko peke yako. Mungu mlimani ndiye Mungu bondeni, mambo yakiwa magumu sawa. Mungu wa nyakati nzuri ni Mungu wa nyakati mbaya, Mungu mchana ni Mungu.
Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, ajabu, katuleta na UDOM, katuleta na UDOM. Mungu wetu wa ajabu, ajabu, ajabu. Somo la usiku wa matumaini linasema mtumainie Mungu katika masomo yako na katika mitihani yako. Usiku wa matumaini na somo linasema mtumainie Mungu katika masomo yako na mitihani yako. Kumtumainia Mungu ndio jambo zuri kubwa na la kipekee sana. Niliwafuatilia watu wachache ambao hawakupenda kumtumainia Mungu, walijitumainia wenyewe na ujuzi wao na uwezo wao, lakini mambo yao hayakuwa ni mazuri sana, hayakuwa ni mazuri. Mgombea urais wa Brazili anaitwa Tancredo Neves Alitoka hadharani akasema ya kwamba ikiwa nitapata, naishika isivyo, ikiwa nitapata kura, yani wapiga kura wangu nikapata kura 500,000, hapo nitakuwa na uwezo wa kupata uraisi, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hawezi kuniondoa kwenye kiti hicho. Maneno mazito ya kujitegemea, maneno mazito ya kumkufuru Mungu. Ni kweli kampeni zilienda na kura zikalindima, na kwa bahati isiyotegemewa akapata kura zilizozihitaji ili apate urais huo, akazipata zote na akatangazwa kuwa rais. Na unajua kabla hujatangazwa kuwa rais, sharti uapishwe ndio ufae kushika kiti cha urais. Siku chache kabla hajaapishwa kushika urais, alikutwa amejifia tu mwenyewe tu hivi hivi tu kirejereje hivi. Mathayo 6:33, kwani nasemaje? Anasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wake, mtafute Mungu kwanza, kama hivi mnavyofanya, na hayo yote mtazidishiwa. Na kwenye masomo yenu mtazidishiwa. Na kwenye mitihani inayoanza hivi muda si mrefu sana, mtafanya vizuri. Kwani mitihani mbona ni kitu kidogo? Unatishwa na neno mtihani. Neno mtihani kuna swali moja tu. Mitihani yote ina swali moja tu. Utashindwa kufanya swali moja? He! Mitihani na swali moja tu, usiogope Sambira. Swali moja tu, just one question. Ni moja tu. Unajua mitihani yote kisawasawa inataka kupima uelewa wa yale uliofundishwa. Yaani mitihani yote inataka kupima yale uliofundishwa kwamba je, uliyaelewa? Kwa hiyo kwenye mtihani kuna swali moja tu linauliza, je, ulielewa? Full stop. Kwa hiyo usihofu. Wewe mwombe Mungu akufundishe yale. Yaani mengine yatakuwa labda ni trick trick tu, na hizo trick ni za kupima tu kwamba je, ulielewa hili tulilokuelekeza hili ulielewa? Sasa wengine mtihani unakuwa mtihani tu, inakuwa ni homa ya mtihani. Unaona mara jasho linatoka. Unatoka jasho la nini? Kama ni hivyo basi nunua leso hii, vitambaa vifupi vifupi hivi, uende navyo in case of emergency. Makamasi anakuja, basi wewe na cha kufutia, maana vinginevyo sasa utachukua itakuwa haipendezi. Nunua hata kale kaleso kadogo kale, nunua na peni ile ya risasi ile. Kuna vitu vingine unaweza ukavinoti mahali ili visikimbie. Kwa hiyo kwenye mtihani usihofu na mtihani. Wewe mtumainie Bwana na Bwana atatenda. Bwana atatenda. Tuna imani kila mmoja aliyofundishwa ameendelea kuyarudia rudia. Na ukiona mwalimu anasimama ka kitu fulani anakarudia rudia haka, ukaangalie uone kwamba haka kanaweza kaulizwa, lakini huo muda sasa hatuna. Lazima tu upitie tu mambo yako, upitie mambo yako, lakini ukiwa na swali moja tu kubwa kwamba je, katika somo hili ni kipi sikukielewa? Ndio maana ikiwa hautafanya vizuri, Manake kuna mambo hukuyaelewa vizuri, ndio maana yake. Kumtegemea Mungu kunalipa, ndugu zangu. Kumtegemea Mungu kunalipa. Mtu mmoja anaitwa Thomas Andrews alitengeneza meli ya kifahari sana ile karne ya 19. Mnaifahamu hiyo meli, na kama bado hujafuatilia habari zake, nenda kaitafute ufuatilie. Inaitwa Titanic. Kama nimeitamka vizuri. Hiyo meli ilikuwa ya kifahari, ya kifahari sana. Yule injinia aliyesimamia uundwaji wa meli ile alikuwa anaitwa Thomas Andrews. Najua waandishi wa habari hawa akina Zayoma hawa hawana matatizo saa nyingine ukiwaendea vibaya. Wakamfuata wakamhoji, Mheshimiwa, unaionaje meli hii ya kifahari? Ilikuwa meli ya kifahari. Na niwaulize tu mkaitafute ile meli, mkaigugo hiyo meli muione jinsi ilivyokuwa meli ya kifahari karne ya 19. Meli nzuri, ilitisha, na walipanda watu wenye fedha walionazo hizi dirhamu, waliingia kwenye ile meli. Sasa alipohojiwa kwamba unaonaje hii meli yako hii, huyu bwana akasema hii meli imeundwa, yaani kwa mbwembwe, madaha na majivuno. Thomas Andrews akasema hii meli kwa kweli iko barabara kisawasawa, imeumbwa ikaumbika, imetengenezwa ikatengenezeka. Nakwambia, na ilikuwa karibu kuanza safari, na akaongeza neno la kumdharau na kumdhihaki Mwenyezi Mungu, akasema kwamba hata Mungu mwenyewe hawezi kuizamisha. Sikiliza, hata Mungu mwenyewe hawezi kuizamisha. Watu tunafika mahali kwa ajili ya uwezo wetu, kwa ajili ya karama zetu, kwa ajili ya talanta tulizopewa, tunafika mahali tunamsahau Mungu. Ukimsahau Mungu, umeuza lejaleja, imekula kwako. Sasa tarehe 10 mwezi wa 4 1912 meli hiyo ikaanza safari kutoka Marekani kwenda Ulaya. Baada ya siku 4 baharini, ikagonga mwamba wa barafu baharini, ikaua watu 1517, na Thomas Andrews yeye mwenyewe akafia baharini. Waliokoka watu kama 706 tu, biashara ikaisha hapo. Mungu ana uwezo, Mungu ana mamlaka, Mungu ana uwezo. Hata ile siku ya mtihani ulilala isivyo sawasawa, lakini akaweka kitu kingine cha kipekee sana, yaani ikavutwa kumbukumbu ya kipekee sana, yaani ikija pepa hivi, yaani unaiona kama we mwenyewe ulimsaidia mwalimu kuiandaa. Haleluya! Ndugu zangu, tumtegemeeni Mungu. Tuna sehemu zetu kama wanadamu, tuna sehemu zetu kama wanafunzi, tuna sehemu zetu kama wanazuoni za kusoma, za kuitwisti akili ielewe haya tuliyofundishwa, lakini kiboko cha njia ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo pendwa mwanazuoni, neno la jioni ya leo ni kuambia kwamba mtumainie Mungu katika masomo yako, si katika mtihani huu tu. Na usikate tamaa. Saa nyingine unaweza ukawa, unajua mitihani si kwamba usipofanya vizuri wewe huelewi, isipokuwa tu siku hiyo uliamka vibaya. Unajua kuna siku zingine unaweza ukaamka isivyo sawa sawa, si ndio? Unaamka isivyo sawa sawa kabisa, lakini mtegemee Mungu. Mungu atatenda, Mungu atafanya, na Mungu ndio ataongoza maisha yako.